Sasa katika watatu hao ambao tumejifunza, Roho Mtakatifu yeye ni nafsi ya tatu. Na anapokuwa nafsi ya tatu haimaanishi kwamba yeye ndiye mdogo kuliko wengine kama ambavyo wengine wanafikiria. Tutaangalia hapo ni kwa nini yeye anakuwa ni watatu. Na Yesu aliwataja, ukisoma Mathayo 28:19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Biblia inapomfunua Roho Mtakatifu katika utendaji wake, inamfunua kutumia uumbaji wa asili na baadhi ya vitu ambavyo si nafsi, na hivyo inawafanya wengine wahitimishe kwamba Roho Mtakatifu si nafsi. Ni vitu gani? Mfano, Biblia inatufunulia utendaji wa Roho Mtakatifu kupitia upepo. Biblia inatufunulia utendaji wa Roho Mtakatifu kwa ishara ya muhuri. Biblia inatufunulia utendaji wa Roho Mtakatifu kwa ishara ya maji. Biblia inatufunulia ishara ya Roho Mtakatifu kwa ishara ya moto. Hizi ni ishara ambazo zinafunua utendaji wa Roho Mtakatifu. Somo la ishara za Roho Mtakatifu liko mbele, endelea tu kuhudhuria. Sasa wengi wanaposoma ishara hizi wanafika mahali wanasema Roho Mtakatifu si nafsi. Kwa hivyo wanadhani Roho Mtakatifu ni moto, wanadhani Roho Mtakatifu ni maji, wanadhani Roho Mtakatifu ni muhuri, wengine wanadhani Roho Mtakatifu ni manyunyu. Wanashindwa kuelewa hizi ni ishara ambazo zinafunua utendaji wa Roho Mtakatifu, lakini pia zinafunua asili ya tabia yake. Nikupe mfano. Roho Mtakatifu ni mpole na anatenda kazi kwa namna ambayo ni ya upole. Ndio maana anafunuliwa kwa ishara hizo. Mfano, ishara ya njiwa, ishara ya maji, manyunyu, kama vile manyunyu yanavyotoka kidogo na yanaleta matokeo, vivyo hivyo utendaji kazi wake ni mfano wa manyunyu. Na zote hizo ishara zinatuonyesha kwamba yeye ni Mungu, lakini pia yeye ni nafsi hai ya kiungu.